Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Unazungumziaje penzi jipya ama sehemu ambayo Harmonize amejiweka? Harmonize kajiweka sehemu nyingine kwa mwanadada anaitwa
Sishikiki sikamatiki.
Shishi Kiki.
Mtoto mkali, Shishikiki mtoto mzuri, Shishikiki mtoto mzuri.
Shishi Kiki.
Ana kiuno fulani hivi. Unajua ukizungumzia demu lazima mvutie, sio mwatie lips, ya. Ukifanya na kiuno fulani hivi, kitovu, shape fulani ya kuchonga, kashape fulani cha Uturuki hivi. Umeona bwana. Mzuri, sishikiki sikamatiki. Mimi nisha kumtamanigi mtoto yule. Basi sikuwa na hela lakini mtoto fulani mzuri.
Mtoto mkali huyo.
Mtoto mbichi. Kwa anajua akajipata, lakini pia sasa hivi Harmonize ni muda wake, Harmonize ni star. Kwa vitu kama vile vikishoboka siviache.
Umeona wameanza kutoana out.
Out. Wine, power, gonga gas. Kwa ndio hivyo muda wake bwana. Harmonize kijana mdogo, Harmonize mwili tu ule. Lakini bado mdogo.
Anagonga cheers kabisa.
Oh, cheers. Anajipata Harmonize.
Jamani watazamaji, hebu angalieni hiyo clip kuna mkono hapo wa Harmonize amepiga saa moja kali na vinywaji vilikuwa kwenye glass hapo anagonga cheers. Huyo ni Shishi Kiki huyo mrembo ambaye kachukua nafasi ya Kajala kwa mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi kapata jiko jipya mjini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mambo ni mazuri kwa Harmonize.
Kajipata.
Harmonize huyo.
Kajipata.
Sema Harmonize naye akosei ndugu yangu.
Harmonize akosei.
Mzee anaingia kwenye visu tu.
Yeye anakosei. Na ndio inavyotakiwa. Takiwa hakikisha hela huna, sura maana Harmonize sio mzuri, sio handsome. Hata demu mzuri lazima usitue watu. Bwana mke demu wazuri. Ya jitahidi kijana, kama hela hauna, sura hauna, sio handsome, basi hata mpenzi wako awe mzuri kidogo, wasitue mabosi, wasitue matajiri. Udogo ana kitu gani special? Sio kila kitu hauna, una nini sasa? Hata demu mbovu tena jamani, basi demu mbovu basi usionge akuongee.
Kwa hiyo Harmonize sura hana.
Harmonize sio handsome.
Unaona Harmonize amepongezwa kweli kweli kwa yule binti, vipi atapata manufaa kweli pale?
Manufaa nini, mimba au mtoto?
Mtoto.
Inawezekana. Sifa ya msanii lazima uwe na watoto wengi.
Kama Diamond.
Aya, watoto 11 kama Ichibaba, kama Dude, Mbosso watoto wengi, Kayumba, watu wengi. Lakini Harmonize ikitafakari, lakini pa kipindi uko naye hajamzalisha, kaja kuzalishwa na nani? Na Dogo Lichi. Mbona Kajala kakaa naye.
Kana Kajala hakuna ujauzito. Kakaa na yule nani mzungu hakuna ujauzito.
Sio changamoto hiyo.
Hiyo ni changamoto hiyo.
Kubwa sana.
Jamaa mmoja alisema kwamba Harmonize ni vyema ukatulia kwa sababu leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Na inasemekana kwamba Harmonize amechukua tabia kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond naye anaacha acha. Diamond kaacha wadada wazuri wengi sana. Na Harmonize naye kaacha wadada wazuri wengi sana. Inasemekana kwamba Harmonize kachukua tabia za kaka yake kule alikotoka. Hii imekaje?
Like father like son. Hiyo iko sawa hiyo. Like father like son.
Harmonize kachukua tabia za Diamond?
Ndio. Harmonize kachukua tabia ya Diamond.
Kwa hiyo na Harmonize naye atakuwa
Na Harmonize na Diamond pia na Mbosso ndio wanaendana hivi kwa sababu pia Mbosso kafuata tabia za Diamond.
Lakini heshima inakuja pale ukioa.
Heshima nini kaka? Heshima nini? Heshima hela. Heshima ni hela.
Nataka tuone yani heshima inakuja. Mbona wewe ulioa?
Nilioa.
Wewe ulifunga ndoa?
Nilifunga ndoa ndio. Kwani Harmonize kufunga ndoa?
Harmonize kufunga ndoa yule.
Alifungaga ndoa na Sara.
Sasa mwanamuziki unapokuwa haudumu kwenye mahusiano ama wewe mkali wenu kama hudumu kwenye mahusiano, maana yake mashabiki na wadau mbalimbali watakudharau.
Mashabiki wakinidharau sio mbaya kwa sababu wananisaidia chochote mashabiki.
Okay.
Bwana tufanyeni mapenzi bwana, wasanii wafanye mapenzi bwana. Wafanye tu mapenzi wasanii. Ndio maisha, maisha ni mapenzi. Mungu mwenyewe kasema tuzalianeni.
Nafanya interview nitakupigia bwana.
Maisha ni mapenzi. Maisha ni mapenzi. Pata nafasi ya kufanya mapenzi, tufanyeni mapenzi.
Umeona Diamond mashabiki zake wanamkimbia kwa sababu ana tabia za kuacha wanawake.
Hapana.
Ndio.
Kwani mashabiki wanampenda Diamond kwa sababu ya muziki wake.
Sasa
Kuacha wanawake ni maisha yake binafsi.
haudumu kwenye mahusiano, mashabiki watakimbia.
Unataka kudumu kwenye mahusiano na nini? Wewe umekuwa mtu gani sehemu moja? Yaani umekuwa mtu gani tu sehemu moja? Lazima ufanye movement.
Lazima
Hata mtu yenyewe wakati mwingine unafanya movement.
unajua ukioa ukitulia unaheshimika.
Uheshimike na nani? Yaani heshima ni nini?
Sasa Harmonize akioa akitulia, yani ndo atapewa heshima kubwa sana na mashabiki zake.
Harmonize bado hajafaa kuoa sasa hivi. Na sasa hivi bwana kuna kitu kizuri bwana kama unaona miaka 52, unadumu na mtu miaka 8, miaka 60 unakufa, basi maisha yanaendelea. Hata kuoa mwanangu Harmonize ndio kama miaka 29.
Lakini unatamani kumuona Harmonize anafunga ndoa na Shishi Kiki.
Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo Harmonize adumu wapi sasa? Au arudi sala kabisa?
Hamna, labda kwa Paula. Labda Harmonize ukiwa Paula mimi fresh. Paula ni msichana mzuri, bichi, fantastic. Harmonize awe Paula bwana.
Okay.
Harmonize awe Paula.
Paula tena? Bwana, hebu njoo kwenye ndinga hapa kwanza. Oya, ndinga yetu bwana, walisema kwamba Mkali ameuza ndinga aliyopewa na nabii mkuu.
Walisema hivyo?
Wewe comment huoni? Ameuza ndinga.
Ndinga ya chombo kipo.
Jamani, Wale ambao walisema kwamba Mkali ameuza ndinga ambayo ilipewa na nabii mkuu.
Chuma huo.
Jamani, ndinga hii hapa.
Chuma hiki ipo na suni babangu ana surprise kitu kingine kikubwa sana. Na kama unavyojua mimi babangu ndio Dave akini surprise kitu siachi kukuonyesha, yani naonyesha watu waone.
Sema siku hizi Mkali furaha kama imepungua hivi, kule kwa nabii kimetokea nini?
Kwa nini?
Yaani naona yani siku hizi yani hujachangamka kabisa.
Hamna, mimi ndo mimi nilivyo. Kama nina stress unajua binadamu bwana, kama nina stress kila mtu atajua kama nina stress. Sasa hivi sipo sawa tu, kuna vitu vyangu havijakaa sawa za kimaisha. Lakini I'm okay by the way.
Yaani ile furaha ile ya mwanzoni naona yani Mkali kabisa ni kama haipo.
Maisha fumbo. PTV Tanzania.
Oya Mkali. Pamoja sana. Bwana, hapa ni mlangoni. Hapa ni mlangoni kabisa kwenye mjengo ambapo anaishi Mkali wenu. Kuna picha ya nabii mkuu na namba za simu hizi hapa jamani. Namba za simu hizi hapa za nabii mkuu.
Kabisa.
Bwana.
Ila PTV bwana, siku wewe mimi nitaomba uje kwa sababu baba anakujua, baba anakujua, anakupenda, hata Barosi kia anakupenda. Unazungumzia vizuri sana nabii mkuu, unazungumzia nabii mkuu vizuri sana. Unafanya interview na vijana wake, vijana wa baba wanatufanyisha sisi interview, mimi tunamzungumzia nabii mkuu GeorDavie, matendo anafanya. Pimbi naona mashimo ni vijana, sisi vijana wa GeorDavie. Natamani siku upate nafasi uje pale bwana kanisani kwenye madhabahu bwana, mimi PTV nipo kwenye tena kwenye ibada. Baba kutamkie baraka bwana neema. Natamani sana. Unazungumza vizuri baba yetu bwana. Wewe ndo TV pekee, online media pekee ambayo unamzungumzia positively baba yetu nabii mkuu, matendo anayofanya. Mimi nakupongeza, mimi kama nakutamkia neema kwanza leo imekuwa kwako. Amen.
Neno moja kwa nabii mkuu ambaye anazidi kusaidia watu. Na juzi niliona kuna Muislamu mmoja, kuna Muislamu alipewa, kuna shehe alipewa pale toyo.
Toyo aina ya bajaji. Shehe anaitwa Ustazi Mashaka, ni ustazi kabisa, na Qur'an takatifu, pia ni mwalimu wa madrasa, anafundisha, kasapotiwa na nabii mkuu GeorDavie pikipiki aina ya toyo kwa sababu analima lima kupanda mazao. Kiukweli kabisa mimi sikufichi shekhe. Huyu jamaa Mwenyezi Mungu amweke sana. GeorDavie Mwenyezi Mungu amweke kwa sababu binadamu hatachi kuongea, lakini matendo yake anayofanya, matendo yake anayofanya yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa 100%. Just imagine Waislamu wanasaidia. Na mimi mwezi wa Ramadhani mtukufu unakuja hapo kesho kutwa, mimi nafunga kila siku, babangu atanifuturisha. Baba bwana iftari basi mwanangu sasa mpaka mwezi unaisha nafunga, na kama kawaida Jumapili na kufuturu, atanifuturisha babangu. Hana shida. Karibuni bwana.
Bwana, tunashukuru sana, lakini pia tunamtakia kila la heri Nabii Mkuu GeorDavie kwenye huduma yake ambayo inazidi kufurahisha watu.
Amin.
Huduma yake iendelee kusonga na Nabii Mkuu aendelee kusaidia watu wanyonge wote ambao wanahitaji msaada, basi Nabii Mkuu aendelee kuwasaidia. Tunashukuru sana.
Asante wana PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.